Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. Lakini pia mwisho wa video hii nitaweka listi ya baadhi ya spare ambazo unaweza ukazipata kwa Kenny Tech kwa bei che kabisa.
Najibu swali la ndugu yetu huyo hapa ambaye yeye ameuliza swali kama mnavyoliona hapo. Yeye ameuliza kwenye ile video ambayo nilikuwa naonesha namna kufuatilia voltage, nilikuwa nabadilisha probe hizi nilikuwa nabadilisha, naweza nikagusisha hapa negative nikagusisha, afu nikawa napitisha hii probe ya positive nagusisha. Au mara nyingine ngopo nageuza nagusisha upande wa probe ya positive naigusisha, lakini hii nakuwa na gusisha sehemu tofauti tofauti. So nenda kuielekeza kama ifuatavyo. Hii ndio multimeter na sehemu ya kupimia voltage hapa kwa kama mnavyoona hapo. So hii hapa ni adapter, nimeshaiunganisha kwenye umeme. Sasa hii adapter ni ya volt 12. Lakini naenda kupima voltage. Umeona inatupimia volt ngapi? Volt 12. Umeona? Lakini pia nikigeuza itatupimia volt vile vile. Volt 12 vile vile. So tofauti yake iko wapi? Tofauti iko hapa. Umeona? Ukigeuza huku itakuandikia as. Yaani inaonyesha kwamba umegeuza. Kwa hiyo waliotengeneza multimeter walitengeneza kwa kitu kama hicho hapo, kwamba huku ukigeuza tu haya itakuandikia as, na maana umegeuza. So umeona? Nikiweka sawa inavyotakiwa haitaniwekea as. Umeona? Hapa nimeweka sawa. Umeona ile alama ya as ama alama ya toa haipo. Kwa hiyo ndio kitu kama hicho. Kwa hiyo usiogope kugeuza, kupima volt, unaweza kugeuza, lakini tu utagua wewe mwenyewe tu. Mengine unaweza kuchukua multimeter hata usiangalie ipi chanya ipi hasi, wewe ukapima tu volt hivyo itakuja kuonyesha hapa tu, itakuandikia tu hapa kwamba ni as ama ni chanya, kwamba umegeuza ama hujageuza. Kwa hiyo haina utofauti hata kidogo.